Muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Viongozi hapa nchini wametakiwa kuasi ufisadi na badala yake kuwahudumia Wakenya kwa njia ya usawa. Kwa mujibu wa askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri, Askofu Anthony Muheria, kwenye ujumbe wake ni kuwa ni jukumu la kila mmoja katika jamii kuhakikisha kwamba anazuia ufisadi kuendelea hapa nchini. Akizungumza katika ibada, Askofu Muheria amewataka Wakristo kuwa mifano miema katika jamii na kujiepusha na wizi na ufisadi. Na huku jimbo Katoliki la Marsabit likijiandaa kusherehekea miaka 60 ya uinjilishaji wa Kristo, ametakiwa kuendelea kueneza Injili ambayo wamishonari waliweza kuileta hapa jimboni. Haya ni kwa mujibu wa baba paroko wa parokia ya Kathedrali hapa Marsabit, Padri Tito Makoha. Akizungumza na idhaa hii ofisini mwake, Padri Tito amesema kuwa jimbo hili limejiandaa ipasavyo kwa kusherehekea sherehe hiyo ambayo itaandaliwa tarehe 23 mwezi huu wa Novemba mwaka 2024, huku akisema kuwa imekuwa ni safari ya imani ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia kwa kusaidia kanisa katika kueneza neno lake Mwenyezi Mungu. Mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE umeingia wiki ya tatu leo hii, huku baadhi ya wanafunzi tayari wakiwa wamekamilisha mtihani huo. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya simu, mkurugenzi wa elimu jimboni Marsabit Peter Magiri amedokeza kuwa mtihani huo unaendelea kama ulivyoratibiwa. Magiri amewarai wanafunzi wanaoendelea na mtihani huo kujitahidi ili waweze kupata matokeo bora. Huenda miradi ya kaboni yakahatarisha hali ya jamii ya wafugaji kwa kunyakua maeneo ya malisho iwapo masuala mengi hayataangaziwa kwa umakini, asema gavana wa Marsabit Mohamud Ali. Kulingana na gavana Abshiro ni kuwa sera zinazohusiana na miradi ya kaboni haziko wazi na wenyeji hawajui ni sera gani zinazosimamia sekta hiyo. Gavana Abshiro amesema hayo katika taifa la Azerbaijan katika mkutano wa hali ya hewa ya COP29 yenye kauli mbiu kuimarisha ustahimilivu kwa kuunganisha mpito wa nishati katika mikakati ya kukabiliana na hali hiyo iliyoandaliwa na kikundi kazi cha mabadiliko ya tabia nchi cha Kenya. Mwanaume mmoja ameshtakiwa katika mahakama ya Marsabit kwa makosa mawili yanayofungamana na umiliki wa silaha haramu kinyume na sheria. Mahakama imearifiwa kuwa mnamo tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2024 katika eneo la Kubibagasa, lokesheni ya Diribgombo, kaunti ya Marsabit, mshukiwa Wario Goloduba alikamatwa na bunduki muundo wake Simonov Kabin bila stakabadhi hitajika. Pia ameshtakiwa kwa kupatikana risasi 13 bila stakabadhi hitajika siku hiyo hiyo. Mshukiwa alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 16 mwezi huo huo wa Mei mbele ya hakimu Simon Arome. Kesi hiyo inaendelea huku ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 3 mwezi Disemba mwaka wa 2024. Siku moja baada ya viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto kujibu matamshi yaliyotolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki kwa rais wiki jana, makasisi kutoka makanisa ya Kipentekoste wamewatetea makasisi wa Kikatoliki wanaolaani serikali kwa kujenga utengamano kati yake na Wakenya wa kawaida. Makasisi hao wamesema kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa wamesikiliza malalamishi ya wananchi waliowachagua na kuwahudumia ipasavyo badala ya kutoa matamshi ya uongo ambayo yanasambaratisha uhusiano wao na wananchi. Baraza la magavana limetishia kusitisha utoaji huduma kwenye kaunti katika kipindi cha siku 30 zijazo ikiwa serikali kuu itatoa mgao wa fedha zinazodai kaunti hizo ili kuhakikisha utendaji kazi kwake. Baraza hilo limetoa tishio hili leo Jumatatu wakati wa mkutano usiokuwa wa kawaida ulioitishwa kuangazia masuala muhimu ikiwa ni pamoja na mswada wa marekebisho wa ugavi wa mapato wa mwaka 2024 na ukawiaji katika kutoa fedha kwa kaunti. Mkutano huo uliongozwa na mwenyekiti wa COG ambaye pia ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi. Kimataifa ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo kujadili rasimu ya azimio linalotaka kusitishwa mara moja kwa uhasama nchini Sudan. Mswada huo ulioandaliwa na Uingereza na Sierra Leone unatoa wito kwa wahusika kusitisha uhasama mara moja na kushiriki kwa nia njema katika mazungumzo ya amani ili hatimaye kufikia mpango wa usitishwaji mapigano. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.